Mkono nyewe wanaume mnanikorofisha. Naona kina mama peke yao.
Takbir!
Wallahi ndugu yetu ameingia kwenye dini. Kaka ulikuwa unaitwa nani? Emele. Ulikuwa dhehebu gani?
Roman Catholic.
Roman Catholic. Sasa hivi unatakiwa uchague jina. Unataka kuchagua jina gani?
Farisi.
Farisi. Takbir!
Farisi alikuwa shehe kadhi mkuu wa Kenya. Mwenyezi Mungu akujalie, akufanyie wepesi wewe pamoja na sisi, akusamehe madhambi yako wewe
pamoja na sisi, tuseme amin.
Nenda pale nyuma pale, nenda kamuone katibu upate cheti chako. Nyinyi wote mnasilimu kwa pamoja. Sogea dada, panda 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 panda. Naomba mnipatishe wote na kusema, toeni sauti, semeni bismillahi rahmani rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir!
Tunaanza na dada. Ulikuwa unaitwa nani?
Consolata.
Consolata. Asante dadangu. Sasa hivi unachagua jina gani?
Yusra. Takbir!
Wewe Kongo, kaa chini. Yusra. Mtoto wa Mazingi, kaa chini. Yusra. Mwenyezi Mungu akujalie Yusra. Jina la mwanangu wa kwanza. Mwenyezi Mungu akuwafikishe wewe na wewe ulikuwa unaitwa nani?
Eliza.
Sasa hivi unataka jina gani?
Aisha.
Takbir. Umesikia anasema Aisha. Unafanya mtoto wa Bwana Mtume Muhammad. Hapana mke wa Bwana Mtume Muhammad. Na wewe ulikuwa unaitwa nani?
Happy.
Eh?
Happy.
Happy. Maana yake furaha. Sasa hivi unachagua jina gani?
Fatna.
Eh?
Fatna.
Fashna. Takbir!
Ni mkubwa. Ulikuwa unaitwa nani jina lako?
Nani?
Gerimani Mbawala. Gerimani Mbawala. Ah, Gerimani Mbawala. Sasa hivi unataka jina gani?
Yusra.
Yusra. Takbir!
Na Yusra wawili. Nendeni mkamuone katibu. Katibu. Nenda pale, nenda pale, na wajana vyeti vyao vimekuja. Nendeni pale kwa huyo jamani awaita huyo, ili mpate vyeti, ili mkifa mzikwe Kiislamu. Endelea kwa mkono.
Kwa kumalizia
Ya Khalifa. Takbir. Takbir. Wallahi Khalifa jana ananieleza.